Mkusanyiko huu wa leo ulioambatana na matembezi ya Umoja wa Vijana wa CCM katika maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar ni mahususi kwa ajili ya kuzungumza nanyi vijana juu ya mambo ya msingi kuhusu mustakabali wa taifa letu. Umuhimu wa jambo hili unatokana na ukweli kwamba nyinyi vijana ndio nguzo muhimu katika kusukuma mbele maendeleo ya uchumi kwa taifa letu. Mna wajibu wa kutambua umuhimu wenu huo, hasa kwa kuzingatia kuwa vijana ndio nguvu kazi ya taifa ya nchi yoyote ile duniani na ndio mhimili mkuu wa uzalishaji. Napenda mtambue kuwa katika kufanikisha malengo mbalimbali ya maendeleo ya uchumi wa taifa, vijana mnayo nafasi kubwa na ya juu zaidi katika kulitumikia taifa na kuleta maendeleo. Hivyo mnapaswa kujiweka imara katika kufanikisha malengo ya ukombozi wa nchi yetu. Kama nyote mnavyofahamu kuwa nchi yetu ya Zanzibar ilipata uhuru tarehe 12 Januari 64 kwa njia ya mapinduzi ambayo kwa kiasi kikubwa yaliendeshwa na vijana wa wakati huo. Ni wajibu wetu sasa sisi vijana wa leo kutafsiri kwa vitendo maana halisi ya uhuru wetu kwa kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwa kasi kubwa zaidi. Tukisoma historia ya ukombozi wa nchi yetu, tunabaini kuwa nguvu ya vijana ndiyo iliyotumika katika kufanikisha ukombozi kwa maelekezo ya wazee chini ya usimamizi wa jemedari wetu na muasisi wa taifa letu hayati Mzee Abeid Amani Karume. Mwenyezi Mungu amrehemu pamoja na waasisi wenzake wote. Naomba niwakumbushe kuwa mwanamapinduzi hayati Mzee Abeid Amani Karume alipigania haki na usawa wa kila Mzanzibari bila kujali rangi yake, kabila lake na hata dini yake. Katika moja ya wasia wake, Mzee Karume aliwahi kusema, na hapa na nukuu, "Tumeshapata uhuru na sasa kazi iliyo mbele yetu ni kuijenga nchi." Mwisho wa kunukuu. Maelekezo yangu kwenu vijana, tuzingatie kauli hii ya muasisi wa nchi yetu. Tuhakikishe kuwa sote kwa pamoja tunaendelea kushikamana na kuendeleza dhamira hii njema ya kuijenga nchi yetu ili sote kwa pamoja tuweze kunufaika na matunda ya mapinduzi yetu kama ilivyokuwa dhamira ya viongozi waliotangulia.